Kutokana na umri wao hawakuamini kwa siku watakuja kita kambi katika kituo cha polisi, lakini aliyofika iliwabidi, kwani ni masaibu ambayo kwao ni kama ndoto. Kubakwa mara kadhaa na kijana huyu wa miaka 23. Kwanza alianza kwa bibi huyu kwa kuingia kupitia dirishani mwake, na ndipo hapa akamwamuru ajuza huyu kufyata mdomo.
Saa ile alikuta mama akashika, akaigiza mkono yake ndani ya kinywa, akatoa, akashika ulimi, akatoa yeye ije. Kutoka ije mama akapiga duru, kijana yake yuko huko ndani ya nyumba, akasikia nyumba ingine iko kando. Ile ndugu yangu kusikia akatoka.
Kijana huyu hakutosheka hapo, na baada ya muda akafululiza hadi kwa nyumba ya pili na kumbaka ajuza huyu, lakini hapa mjanja akapata mjanja ure, kwani siku yake ya 40 ilikuwa imewadia. Kwa kuwa alikuwa mlevi, baada ya tendo lake la kinyama aliishiwa na nguvu na kulala.
Mama kwa ujasiri wake na werevu alimpembeleza, akamwambia, we lala hapa nikufunike, ukiamuka asubuhi kifika utaamuka. Kijana alipopatwa na usingizi, mama aliamka polepole na akaenda kwa mtoto yake akamuita. Mtoto wake kuja akakuta yule kijana akiwa tu amelala.
Ni tukio lililoacha wanavijiji vinywa wazi kwa kijana huyu kuwabaka ajuza hawa ambao hadi sasa hawaamini kilichotendeka. Na sasa mshukiwa huyu amezuiliwa katika kituo cha polisi kwa uchunguzi zaidi. Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.